Unazungumziaje utekaji wa baadhi ya watu nchini? Unaishauri nini serikali?
Kwanza nikushukuru kwa sababu na mimi nimeona nitoe maoni yangu kama Mtanzania, kama Watanzania wengine ambavyo wamekuwa wanatoa maoni yao. Lakini pia nakushukuru kwa swali zuri, maana hata mimi pia nimekuwa nafuatilia hii trendi ya mitandaoni inavyokwenda. Lakini kubwa zaidi kuna vitu ambavyo vimekuwa vinajitokeza ndani ya mitandao ya kijamii. Binafsi mimi kama mwanaharakati huru, mwanaharakati ambaye situmwi na mtu, situmwi na Ikulu, serikali ama Chama cha Mapinduzi, ni mwanaharakati huru ambaye nafanya kazi zangu nikiwa huru kama ambavyo wanaharakati wengine wa mataifa ya wenzetu pia wanafanya wakiwa huru. Kwa hiyo nashukuru kwa swali lako. Mambo ya utekaji yalianza miaka mingi, sio kwenye utawala wa awamu ya tano. Mambo ya utekaji hata wakati wa awamu ya kwanza kuna watu walitekwa, na wakati mwingine watu walipaza sauti, lakini mwisho wa siku hakuna ushahidi wowote ambao unaelezea huyu mtu katekwa na nani ama ametekwa na nani. Kwenye utawala wa awamu ya pili pia kulikuwa na mambo kama hayo, kama ambavyo ilikuwa awamu ya kwanza, lakini pia awamu ya tatu, awamu ya nne, na sasa awamu ya tano. Mambo ambayo mimi yamekuwa yananisikitisha sana ni namna ambavyo kuna watu wanatengeneza uongo na propaganda za kimkakati kwa maana ya kutaka kuidhalilisha serikali yetu, kumdhalilisha rais wetu pamoja na kuitoa nchi katika mstari, kwa maana wanataka kuharibu taswira ya nchi yetu. Na ni kikundi ambacho kipo kinaratibiwa na watu makini wenye elimu zao ili kuweza kumdhalilisha rais wetu. Lakini niende kwenye swali lako. Karibuni hapa kumekuwa na tabia moja mbaya sana ya kumtukana mheshimiwa rais wetu. Ni vijana ambao wameanzisha makundi ndani ya mitandao ya kijamii, na makundi hayo yapo kwa ajili moja tu ya kumtukana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumdhalilisha. Mojawapo ya vijana hao ni mtu anajiita Mduda Nyangali Chadema, ambaye alitekwa, sio mara ya kwanza anatekwa, inaweza kuwa ni mara ya pili, lakini baadaye amepatikana. Lakini jambo kubwa ambalo mimi limekuwa linanikera sana, na mimi natoa maoni yangu kama wengine wanavyotoa maoni yao, ni namna huyu jamaa Mduda Nyangali Chadema anavyomtukana Mheshimiwa Rais. Matusi ambayo, ndugu mwandishi na Watanzania, amekuwa anamtukana Mheshimiwa Rais sio matusi ya kawaida. Ni matusi ambayo Mheshimiwa Rais ni rais wa nchi, lakini kumbuka pia ni baba wa familia. Kumbuka pia ni binadamu, ana mke, ana watoto, ana wajukuu. Ukiachilia mbali mambo ya uongozi ama mambo ya urais wake, lakini pia ni binadamu, ana damu, ana wajukuu, ana watoto, ana mke wake, lakini amekuwa anamtukana matusi makubwa sana. Na mimi nawashauri sana vijana ambao kwa sababu zao binafsi pengine wanalipwa, wawe makini sana na haya mambo. Donald Trump ni rais wa Marekani. Hatujawahi kushuhudia hata kwenye mitandao tu ambayo ndo wao wameanzisha wa Marekani, akatokea mtu akamtukana Donald Trump matusi makubwa sana ambayo hayana staha. Yani ni matusi ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi najua kuna kikundi cha watu ambacho kinaratibiwa na viongozi wa upinzani. Ni kikosi maalum kwa ajili ya kumtukana Mheshimiwa Rais na kumdhalilisha, na kwa sababu technically unapomtukana kiongozi wa nchi ukiwa una plani za kutaka kuingia kwenye madaraka, cha kwanza wanashauri mdhalilishe rais wa nchi, cha pili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kikosi hiki kina kazi moja ya kumtukana Mheshimiwa Rais matusi makubwa sana ambayo hata yasemeki wala sio vizuri hata nikayataja.
Lakini kingine ni kuvidhalilisha vyombo vya ulinzi na usalama. Na maeneo mengi duniani ama Afrika limekuwa linafanyika hilo. Sasa nitakitaja hicho kikosi cha watu kadhaa na viongozi wao. Na mimi nawaonya kwa sababu siku zote nimekuwa ninasema Tanzania ni nchi ambayo iko huru. Tanzania ni nchi ambayo ilipata uhuru wake kihalali, inaendeshwa kwa sheria zake, kwa tamaduni zake na kwa misingi yake. Kwa hiyo wanapotokea watu wanataka kutuondoa kwenye misingi na tamaduni za Kitanzania, hakuna budi hao watu washughulikiwe bila hata aibu kabisa, na kushughulikiwa kwenyewe washughulikiwe kweli kweli. Na kwa sababu mitandaoni humu, pamoja na kwamba kuna sheria ya cybercrime, wale watu wanaohusika na cybercrime, nafikiri hiki kikosi kiko chini ya jeshi la polisi, ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na watu wa TCRA. Nasema kwa nia njema, rais wetu ni mtu, ni binadamu, anadhalilishwa sana. Ninajua nikisema haya kuna watu wanasema huyu jamaa anajipendekeza na vitu kama hivi, lakini mimi nimejitolea na nilishatangaza kwamba nitapambana na mtu yoyote mwenye nia ovu dhidi ya Mheshimiwa Rais wetu na serikali yetu. Na ni mwezi sasa unakwenda, rais anatukanwa matusi makubwa ndani ya mitandaoni, hatujaona mtu yoyote amekamatwa ama kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kumtukana rais ni kuitukana nchi, ni kuidhalilisha nchi. Na haya mambo hayakubaliki na hayawezi kukubalika hata kidogo, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu, na wajibu wa kuilinda nchi hii na wajibu wa kumlinda rais wetu, na ni kwa mujibu wa katiba, ni wajibu wetu sisi wa Tanzania, pamoja na viongozi waliopewa mamlaka ambao wanaongoza taasisi na taasisi zenye wajibu wa kumlinda Mheshimiwa Rais na kumtetea Mheshimiwa Rais na kumsemea Mheshimiwa Rais, lakini wajibu wa kusema lolote kuhusu Mheshimiwa Rais bila kuvunja sheria, pia sisi wa Tanzania wa kawaida na wanaharakati tunao wajibu huo. Na mimi nimekuwa nafanya kazi hiyo kwa kujitolea, situmwi na mtu yoyote wala sijawahi kutumwa na mtu yoyote na sitatumika na mtu yoyote, lakini wajibu wangu mimi kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu katiba ibara ile ya 18 inatupa sisi uhuru wa kujieleza. Tujieleze bila kutukana, ni kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna kikundi cha ambacho kimejitokeza, kipo, ni kikundi maalum, Mheshimiwa Freeman Mbowe anajua, ambacho kazi yake ni kumtukana Mheshimiwa Rais na kuidhalilisha serikali. Na hili linatokana baada ya Chadema kukosa ajenda. Yaani vyama vya upinzani vimekosa ajenda, kwa sababu ajenda zao zote ambazo walikuwa nazo za ufisadi, rushwa, uwajibikaji, Mheshimiwa Rais ameshughulikia yote. Kwa hiyo wapinzani wamekosa ajenda, na ajenda yao sasa ni kujaribu kudandia propaganda za mambo ya utekaji, na wakati utekaji wenyewe wanafanya wao wenyewe. Nilishawahi kusema huko nyuma, nikasema kwamba Chadema kulikuwa na kundi kubwa na hatari sana ambalo lilikuwa chini ya mwenyekiti Mbowe, Freeman Mbowe. Kundi hili lilikuwa linaitwa VIP. Ili kundi lilikuwa linaongozwa na Boniface Jacob, meya wa Ubungo na diwani. Kundi hili lilikuwa pia lina mtu anaitwa Deogratias Munishi. Kulikuwa na watu wengi ndani ya hiki kikundi. Wengine walikuwa wanatoka Moshi huko, Mererani huko, wanafanya matukio da ama maeneo waliotumwa, wanarejea huko Mererani. Watu hawa wanafanya mambo haya kwa mkakati, kwa sababu Tanzania sasa tulipo watu wameshindwa, kila kitu wameshindwa. Sasa rais anafanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Wanaangalia miradi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Kwa hiyo ajenda yao ni kutaka kumtoa Mheshimiwa Rais njiani. Wanataka kumtoa kwenye mstari, aanze kudili na wao, alafu aache kudili na miradi mikubwa ambayo anaifanya. Na mimi namshauri Mheshimiwa Rais, piga kazi, endelea na mambo yako uliyojipangia wewe na ambayo ilani ya CCM imekuelekeza fanya. Hawa watu tuachie sisi wanaharakati wenzao, maana wapinzani wa Tanzania ni wanaharakati. Tuachieni sisi wanaharakati wenzao, tupambane nao. Hawa hatuwezi kuwaachia, tutapambana nao. Sasa kikundi hiki Kina vijana ambao pia John Heche mbunge wa Tarime mjini anajua. Na kinachosikitisha sana, kuna baadhi ya watu wanaoongoza kumtukana Mheshimiwa Rais matusi ya nguoni wako Kenya. Siituhumu nchi ya Kenya. Ninasema kuna baadhi ya vijana wako kati ya Tarime na Kenya wana kazi ya kumtukana Mheshimiwa Rais matusi makubwa sana ya nguoni. Hawa ni wa Kenya. John Heche mbunge anawajua. Hizi sio siasa za Kiafrika. Wakati mwingine Afrika tunalaumu viongozi wetu, lakini Waafrika tumeshindwa kuwa wazalendo wa nchi zetu. Mwafrika yuko tayari kumuua Mwafrika mwenzake kwa sababu ya uchu wa madaraka. Mheshimiwa Rais Magufuli ni rais wa miaka 10. Tumuache afanye kazi zake kwa miaka 10. Halafu tuje tumjadili baada ya kuretire. Sasa kuna watu wana kazi ya kutaka kumtoa njiani kwa sababu ameshaona kabisa ni rais pekee Tanzania aliyewahi kutokea ambaye anafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo na kuibadilisha nchi katika miundombinu, katika mambo ya afya, katika mambo ya elimu. Sasa wanajaribu kumtikisa ili aonekane kwamba ana matatizo kama wengine. Lakini mimi nasema John Heche pia naomba sana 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 kwa mzalendo wa nchi yako. Mimi nakwambia kwa sababu natoka na wewe eneo moja, na hata kama mna ajenda ya siri, lakini nadhani Tarime ni sehemu ya Tanzania, na wajibu wetu sisi kama Wanamara ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unakuwa sehemu ya chachu ya maendeleo, whether ni mbunge wa CCM, whether ni mbunge wa upinzani. Maendeleo ya Tarime ni maendeleo ya Watanzania wote, kwa sababu Tarime wanaishi Wachaga, wanaishi Wakuria, wanaishi Wajita, wanaishi Wangoni, wanaishi Wanyakyusa, wanaishi Wafipa, wanaishi makabila yote ya Tanzania yana uhuru wa kuishi Tarime bila kikwazo. Sheria inawaruhusu kuhusu kuishi huko. Kwa hiyo isiwe sehemu ya kutaka kumdhalilisha rais kwa maslahi yako we mwenyewe kama mbunge. Kuna mtu anaitwa Asbert Ngurumo. Asbert Ngurumo anaratibu stori za propaganda akiwa Finland, na anashirikiana na baadhi ya watu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF. Kuna mtu anaitwa Neville Meena. Namshauri pia ajaribu kuwa mzalendo wa nchi yetu, kwa sababu nchi hii ikisambaratika, Asbert Ngurumo yuko Finland. Tanzania tukiingia kwenye machafuko, yeye atakuwa Finland. Pengine atategemea kwamba nchi watu wamwage damu, wachinjane, wauane, pengine mabadiliko ya kiutawala atokee, yeye akidhani anaweza kuja Tanzania akapewa nafasi. Lakini naomba Watanzania wote mlioko Finland na mlioko nje ya nchi, tujaribu kuwa wazalendo kama ambavyo mataifa ya wenzetu wanafanya. Ukikuta wa Nigeria wako Marekani au Finland ni wamoja, ukikuta wa Kenya wako Marekani au Ujerumani ni wamoja. Kwa hiyo wajibu wetu kama Watanzania tulioko ndani na nje ni kuisaidia nchi yetu kwenye kuitangaza vizuri na kuhakikisha kwamba Tanzania isiingie kwenye maeneo ambayo mataifa mengine yamewahi kuingia, kwa maana ya kwenye vita wenyewe kwa wenyewe ama machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Ni jambo baya sana, na kama Watanzania tunapaswa kumpiga vita sana Asbert Ngurumo akiwa Finland popote alipo, na ujumbe umfikie. Na mimi namshauri pia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, nadhani Mheshimiwa Palamagamba Kabudi aandike barua katika ubalozi wa Finland, ajaribu kuonyesha masikitiko yake na malalamiko yake kuhusiana na huyu Asbert Ngurumo ambaye amekuwa kinara wa kumtukana Mheshimiwa Rais na kuzusha uongo na propaganda na stori za propaganda ili nchi yetu ionekane kwamba inafanya mambo kinyume na taratibu za kimataifa ama kinyume na taratibu za kitaifa. Ni ushauri, kwa sababu huyo mtu amekuwa threat kwa taifa letu, anaomba kila siku nchi yetu ingie kwenye vita, kwenye mapambano. Na mimi naomba sana Watanzania, hawa watu nao wasema muwe nao makini sana, kwa sababu hawako kwa nia njema, wako kwa nia kutaka kuona nchi yetu inasambaratika. Asbert Ngurumo alikuwa ni mwanachama wa Chadema, mwanachama mtiifu wa Chadema na kiongozi wa Chadema kanda ya Ziwa kabla ya ya kujiteka mwenyewe, akakimbia mwenyewe, akakimbilia Kenya. Baada ya Kenya akaenda Finland, akaitisha press conference, akasema kwamba serikali ya Tanzania ilitaka kumuua, jambo ambalo ni la uongo kabisa. Na serikali ya Tanzania hata ilikuwa haimjui Asbert Ngurumo, wala haijawahi kuwa na taarifa na Asbert Ngurumo kama mwandishi. Kwa hiyo akakimbia huko, na kazi yake huko Finland ni kutengeneza stories za propaganda za kumdhalilisha rais wetu pamoja na serikali yetu pamoja na nchi yetu. Sasa sisi kama Watanzania lazima tuhakikishe kwamba tunaipigania nchi yetu, tunaisemea nchi yetu kwa nia njema sana, ili iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na umoja na mshikamano kama ambavyo waasisi wetu waliiacha. Lazima Mheshimiwa Rais Magufuli tumsaidie kwa vitendo, na kumsaidia kwa vitendo, yeye kama rais hawezi kuzungumza, hawezi kuongea chochote. Yeye ni mkuu wa nchi, kazi yake yeye ni kufanya yale ambayo ametumwa na wananchi, lakini kupambana na haya mapropaganda lazima sisi wanaharakati ambao tupo kwa mujibu wa kumsaidia na kwa kujitolea tuseme kwa nia njema. Kwa hiyo Asbert Ngurumo anatakiwa ashughulikiwe popote alipo, ashughulikiwe kwa sababu tuna balozi zetu huko nje. Hizi balozi pia lazima zihakikishe kwamba, ninashauri kwa nia njema na wala sio kwa nia mbaya, zijaribu kutafakari namna ya kupambana na hao wapotoshaji walioko nje ya Tanzania wakina Asbert Ngurumo. Mwingine ni Everest Chahali, amekuwa anaingia kwenye Twitter kule, anatweet vitu ambavyo ni vya kuleta mkanganyiko katika nchi yetu. Mitandao ya kijamii huwezi kuipuuza kwa sababu ina nguvu, na wameleta wakiamini kwamba ndio sehemu pekee inaweza ikatumika kudhalilisha kiongozi, kudhalilisha nchi, kuharibu taswira ya nchi, kwa sababu wanao manage mitandao ya kijamii wako nje. Kwa hiyo ndio maana ukuta vijana ambao sio wazalendo wa taifa letu wanatukana sana, wanadhalilisha sana rais wetu na viongozi wetu, kwa sababu wanajua kabisa kwamba wengi wako Kenya. Mtu anamtukana rais wetu akiwa Kenya au akiwa Finland au akiwa Marekani, akiwa Ujerumani, anajua kabisa hawezi kufikiwa. Lakini mimi nadhani kitengo cha cyber crime ambacho kiko chini ya jeshi la polisi, pamoja na changamoto zilizopo, ndugu yangu Msangi, mimi nadhani kwa kushirikiana na TCRA tujaribu kupunguza hii trend ya matusi dhidi ya kiongozi wetu mkuu wa nchi kwenye mitandao ya kijamii. Tusipuuze mitandao ya kijamii. Nadhani kuna haja ya watu kukamatwa na wakatangazwa hadharani kwamba tumemkamata kijana huyu, alimtukana matusi mabaya Mheshimiwa Rais, na tunamhukumu miaka kadhaa ama miezi kadhaa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nchi yoyote duniani inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Sasa wenye majukumu ya kushughulikia upuuzi huu wasiendelee kuacha upuuzi huu. Kuna mtu kama Zitto Kabwe, yeye target yake ni kuvuruga nchi hii, na Zitto Kabwe ni tawi la mataifa ya magharibi. Sina sababu ya kutaja ni nchi gani, lakini anapandikizwa hapa nchini kwa maana ya kutaka kuleta vurugu katika nchi yetu. Kwa hiyo Zitto Kabwe kazi yake yeye, Asbert Ngurumo akisha tweet propaganda yake ya kihabari, inamfikia Zitto Kabwe, anaisambaza. Nyuma ya Zitto Kabwe kuna mtu anaitwa Maria Sarungi. Maria Sarungi ni dada yangu, ni mtu wa kwetu, na pengine yeye anadhani mimi namchukia. Mimi simchukii Maria Sarungi, mimi nachukia matendo yake. Narudia tena, simchukii Maria Sarungi, mtoto wa profesa babangu Sarungi. Nachukia matendo yake dhidi ya Mheshimiwa Rais na serikali yetu. Wanaharakati sio lazima ulete propaganda ya upotoshaji. Wanaharakati upo wanaharakati wenye mlengo wa kujenga kama mimi ninavyofanya. Mimi nafanya mlengo wa kujenga zaidi, sababu nchi kwanza, nchi kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo Maria Sarungi na yeye ana grupu lake. Akishapata propaganda hiyo wanaanza kutweet, wanasambaziana. Sasa sio jambo jema sana, kwa sababu nchini yetu sote na tuna wajibu wa kuilinda. Lakini mimi nasema kwamba Mheshimiwa Rais ndio kioo, ndio icon ya nchi yetu, na wajibu wa kumsemea na kumtetea Mheshimiwa Rais tunao sisi wananchi, na bila kujali una cheo gani, Wote tuna wajibu wa kumsaidia na kumtetea Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu anatukanwa wakati hana kosa. Yeye kazi yake anafanya kwa maslahi ya Watanzania. Reli anayojenga hii ya SGR watapanda makabila yote ya Tanzania, wakiwemo hata wazungu wenyewe watapanda. Bwawa la umeme Stiegler's Gorge tutatumia umeme wa Tanzania wa makabila yote na dini zote, wakiwemo hata wazungu. Barabara inayotoka Ubungo kwenda Kibaha njia 12 watapanda Watanzania wote, gari watapita Watanzania wote, makabila yote na dini zote. Ndege ambazo Mheshimiwa Rais amezinunua tunapanda Watanzania wote na makabila yote. Zitto Kabwe anapanda, John Heche anapanda, Freeman Mbowe anapanda. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli ametengeneza barabara nyingi katika nchi yetu zinazotoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro, kwenda Kigoma. Zitto Kabwe anapita, Freeman Mbowe anapita, na wapinzani wote wanapita, kina Tundu Lissu wanakwenda Singida huko mashariki kwenye majimbo yao, kwenye mabarabara hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi ya maendeleo ya Watanzania wote, sio kwa Watanzania wachache. Kwa hiyo naomba sana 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 Watanzania tuwe wazalendo. Sasa naomba niwaambie Watanzania baadhi ya matukio ambayo yamewahi kufanyika na wapinzani wenyewe kwa mkakati wa kutaka kuichafua nchi yetu. Na hao watu kuna siku watatoka hadharani watasema wenyewe, kwa sababu walikuwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wengine bado ni wanachama, wamewahi kufanyiwa haya mambo. Moja, kuna mtu anaitwa Halidi Kangezi. Halidi Kangezi alikuwa ni mlinzi wa Dr. Slaa. Baada ya Dr. Slaa kujiondoa, Halidi Kangezi alikamatwa, aliteswa, alitekwa, akapelekwa kwenye msitu wa Magupande. Akateswa sana. Lakini wakasema ya kwamba huyu jamaa ametekwa na serikali. Lakini ukweli uliopo ni kwamba haikuwa serikali, walikuwa ni Chadema wenyewe kupitia kikundi chao kile cha VIP ambacho kilikuwa chini ya Freeman Mbowe. Kuna mtu anaitwa Joseph Yona, alikuwa ni katibu wa Bavicha Temeke. Baada ya kuasi, na yeye alitekwa, aliteswa na kuchomwa misumari, visu, wakadhani wamemmaliza. Aliyemuokoa Joseph Yona akiwa ametupwa baharini ni Zitto Zuberi Kabwe. Zitto Kabwe ndio alimchukua Joseph Yona akampeleka hospitali, akasimamia matibabu yake, ingawa mguu wake wa kushoto Joseph Yona hadi leo sio mzima. Walikuwa ni Chadema, na Joseph Yona anajua ni nani aliratibu hilo tukio la kumteka. Kulikuwa na mtu anaitwa Emmanuel Singo, mlinzi wa Mbowe. Alinyongwa gesti moja pale Temeke, lakini mwisho wa siku wakasema kwamba amejinyonga mwenyewe. Lakini Emmanuel Singo alikuwa na madai yake Chadema na alitaka alipwe fedha zake baada ya kuagizwa kufanya tukio moja la hovyo. Baada ya kudai pesa zake, ikawa kila siku siasa siasa, akataka kuitisha press conference awaambie Watanzania kinachoendelea Chadema, akakuta ameuawa kwenye gesti moja pale Temeke. Kumbuka, na wakumbusha Watanzania, kuna mtu anaitwa Joseph Serasini. No, sio Joseph Serasini. Mbunge wa Bukoba mjini, Joseph Serasini, yeye ni mtu ambaye yuko huku Arusha. Yeye Joseph Serasini sio huyo. Ni mbunge wa Bukoba mjini. Alikuwa anapanga njama za kutaka kufanya utekaji na njama hizo zikavuja, na shangaa jeshi la polisi hadi leo hawajafanya chochote. Kulikuwa na mtu anaitwa Anton Karisti Komu, ni mbunge wa Chadema hadi sasa. Na mtu mmoja anaitwa Saidi Kubenea, mbunge wa Chadema pia. Walikuwa na plani za kumteka diwani wa Chadema Boniface Jacob. Cha ajabu jeshi la polisi pia limewaacha, ingawa Chadema iliwaita kwenye kamati kuu na ikawaonya. Sasa naomba Watanzania mtafakari haya anayowaambia. Anton Karisti Kom na Saidi Kubenea walikuwa na mipango ya kumteka diwani na meya wa Ubungo Boniface Jacob. Leo hii hakuna hatua zilizochukuliwa. Sasa Watanzania pia lazima mwe mnaangalia haya, kwa sababu lazima tuwe wa kweli. Kikosi hiki maalum cha Chadema kimekuwa kinafanya matukio ya kuwatuma vijana kama huyu Mduda Chadema, Dude si Mdude si Mduda Chadema, wa kwa ajili ya kumtukana Mheshimiwa Rais. Wanatukana Mheshimiwa Rais kwa kuahidi nafasi. Wakishaona matusi yale yamewaingia, anatekwa na Chadema wale wale, alafu wanaanza kuposti kwamba ametekwa, bring back si Mduda, wamefanya wao wenyewe. Alafu akishamaliza misheni yao, wale wale wa kwanza ndo wanaenda kusema tena amepatikana mahali fulani, wao ndo wanakuwa wa kwanza tena kutwiti, tunashukuru Mungu amerudi. Kwa hiyo nashauri jeshi la polisi liwe makini sana na propaganda hii ya kutaka kumdhalilisha rais wetu na kumdhihaki rais wetu na kutaka kumdhoofisha Mheshimiwa Rais wetu. Haya maneno ni ngumu sana kuyasema, lakini mimi kama mwanaharakati nafanya kazi za kiuharakati hizi ambazo dunia nzima wapo wanaharakati kama mimi na hapa Tanzania kuna wanaharakati kina Maria Sarungi ni wanaharakati wale, na wenyewe wanafanya kazi upande wao. Kina Fatuma Karume ni wanaharakati kuna wanaharakati ambao ni wanasheria, kuna wanaharakati ambao ni waandishi wa habari, kuna wanaharakati ambao ni wanataaluma mambo ya utawala, kuna wanaharakati wa kila aina. Kwa hiyo mimi nimeshajitoa muhanga kwamba nitasema bila uoga kwa watu wote wanaotaka kumdhalilisha na kumdhihaki Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo nawaombeni vijana wa Tanzania, epukeni kutoa matusi ya dhihaka dhidi ya kiongozi wetu wa nchi. Huyu ni kiongozi mkuu wa nchi, ana haki zake kikatiba za kulindwa, kutetewa na kusemewa. Lakini sisi kama Watanzania, utamaduni wetu ambao unataka kuletwa sasa sio tuliouzoea. Kiongozi mkuu wa nchi lazima aheshimiwe, kwa sababu katiba inaelekeza hivyo, aheshimiwe. Na mimi nitaendelea kusema na kupambana na wale wote ambao kazi yao ni kwa ajili ya kumdhihaki na kumtukana Mheshimiwa Rais wetu. Siwezi kuacha kama mwanaharakati huru. Naomba wenzangu kina Mziwanda mlioko Uingereza pale, ndugu zangu mlioko Oman, Muscat, Ujerumani, Norway, Australia, Uswizi, tuendelee kushirikiana na sisi wanaharakati tulioko Tanzania na vijana tulioko Tanzania kumsemea Mheshimiwa Rais wetu anafanya nini. Nchi yetu ya Tanzania historia yake ni nzuri. Kwa hiyo tuisemee nchi yetu mlioko nje ya nchi, mlioko Sweden. Nakumbuka Mheshimiwa Slaa amekutana na madiaspora wa Sweden, ambao diaspora hao wanajiandaa kuja kujenga daraja kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Ni diaspora wa Sweden. Sasa mambo mazuri kama haya ndio tunahitaji. Madiaspora mlioko nje mje msaidie kujenga nchi yenu. Sasa watu wakishaona kwamba kwenye utawala huu kuna mpango wa kujenga daraja Zanzibar to Dar es Salaam, watu wanavuruga ili mipango isikamilike. Nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Slaa kwa kazi anayoifanya akiwa kama balozi wa Sweden. Madiaspora mlioko Marekani, Uswizi, Ujerumani na nchi zingine, jaribuni kuwaiga wenzenu wa Sweden wenye plani hizo za kujenga daraja kubwa kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara. Nchi ni ya kwenu, ni yetu sote. Sisi ni Watanzania, wenye haki ya kuilinda Tanzania ni sisi wenyewe Watanzania tulioko ndani na mlioko nje. Kwa hiyo tunaombeni sana vijana wenzangu na wale ambao wanaelekea kwa watu wazima wenzangu, nchi hii ni yetu. Tuna haki ya kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi.
Uzalendo tuna wajibu wetu sisi sote kuhakikisha kwamba nchi yetu hii inakuwa salama. Tuna wajibu sisi sote. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Angalia ile ziara yake ya kutoka Mtwara kwenda kule Masasi, unapita kule Nachingwea, unatokea Ruvuma kule, amekuja Njombe. Haya mambo yote Mheshimiwa Rais anafanya wakati jua kali, anakutana na watu mabarabarani, anaongea na watu, anatatua shida za watu hapo hapo, penye kuagiza na kutoa maelekezo anatoa hapo hapo. Sasa mapungufu ya watu yasielekezwe kwa Mheshimiwa Rais. Wako watu ambao Mheshimiwa Rais amewapa madaraka lakini wana mapungufu makubwa, wapo. Sio wote, ni baadhi wapo. Na hakuna mtu aliyekamilika. Sasa kama mtu yuko wilaya fulani ana mapungufu au mkoa fulani ana mapungufu, huo mzigo asibebeshe Mheshimiwa Rais. Ni ndugu yako huyu ambaye kapewa nafasi na Mheshimiwa Rais, badala ya kufanya kama alivyoagizwa na serikali, anafanya kwa maslahi yake mwenyewe. Kwa hiyo huo mzigo asivishwe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amewapa nafasi watu wafanye kazi. Na wakati mwingine akiwa mkali sana watu wanalalamika, akiwa mpole sana watu wanalalamika. Lakini kuna madudu yanafanyika ndani ya nchi hii ya ovyo sana. Hata hivyo Mheshimiwa Rais naona amepunguza ukali. Mimi naona kama amekuwa mpole. Na mimi namshauri aendelee kuwa mkali kwa sababu nchi ni kubwa sana. Kilomita za mraba za Tanzania ni kubwa. Sasa upole huu wakati mwingine unasababisha hata kama hivi wanatokea vijana tu wanaanza kuleta shida zao. Nadhani namshauri Mheshimiwa Rais aendelee kuwa mkali kabisa, kwa sababu katiba inamuelekeza awe hivyo ili nchi yetu iendelee kuwa salama, na wale waliopewa madaraka na mamlaka ya kuendesha taasisi za serikali wafanye kazi kama wazalendo. Tulimtafuta rais kama Magufuli miaka mingi, tumempata, tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tumlinde, tumsaidie kwa wale mliopewa mamlaka na madaraka ya kumsaidia kwenye wilayani huko, kwenye halmashauri, kwenye mikoa na wenye ngazi ya taifa, katibu wakuu, mawaziri, wakurugenzi wa idara, msaidieni Mheshimiwa Rais, ana nia njema. Najua mnamsaidia Mheshimiwa Rais, najua mnamsaidia, lakini zidisheni kasi. Mapungufu ya kibinadamu yapo. Kwa hiyo.